Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne ya tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2018, juma la 4 la Pasaka. Masomo ya leo, somo la kwanza natoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 19 hadi ya 26. Na somo la Injili natoka katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya 22 hadi ya 30. Karibuni tusikilize Injili. Injili ya Yohane sura ya 10 aya 22 hadi ya 30. Huko Yerusalemu ilikuwa siku ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleimani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, "Hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, tuambie waziwazi." Yesu akawajibu akawaambia, "Lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji, wazo ambao napenda lituongoze katika tafakari hili ni hili: tuisikie na kuifuata sauti ya Kristo katika maisha yetu. Wapendwa watazamaji, Kristo leo anatualika tuisikie sauti yake katika maisha yetu ili tusipotee bali tuweze kuwa na uzima wa milele. Tunapoisikia sauti ya Kristo, tunaweza kutambua baraka na neema anazotujalia katika maisha yetu. Tumesikia katika Injili ya leo, Wayahudi wanashindwa kumtambua Kristo alipokuwa kati yao. Hivyo wanamuomba awaambie kama ndiye Kristo, maana wanahangaika mioyoni mwao wakijiuliza, ni nani huyu anayetembea hekaluni? Kristo anajibu kuwa kazi anazozifanya kwa jina Baba yake ndizo zinazomshuhudia kwao. Rejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya 25. Kristo alifanya kazi nyingi na kuhubiri neno la Mungu, lakini Wayahudi hawakutaka kuisikia sauti ya Kristo na kumfuata. Hawakutaka kuamini kazi alizokuwa akizifanya miongoni mwao. Hii ndiyo sababu wanashindwa kumtambua Kristo. Wapendwa watazamaji, sisi pia tunashindwa kuisikia sauti ya Kristo na kumfuata, tunapotea katika njia zetu na kushindwa kufikia uzima wa milele. Kristo mwenyewe anasema, "Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi." Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Kristo ndiye njia yetu ya kwenda kwa Baba, na yeyote anayesikia sauti ya Kristo na kuifuata atakuwa salama, wala hakuna atakayeweza kumpokonya mikononi mwake Kristo. Tukisikia sauti ya Kristo tukaifuata, hakuna jambo lolote linaloweza kutushinda maishani mwetu, wala mwovu hawezi kutushinda. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Rejea Warumi sura ya 8 aya 31. Kristo anatuambia, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Rejea Injili Yohane sura ya 10 aya 27. Zaidi ya hayo, tukisikia sauti ya Kristo katika maisha yetu, tunaweza kuyafanya yote yampendezayo Mungu, maana Mtakatifu Paulo anasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Rejea Wafilipi sura ya 4 aya 13. Wapendwa watazamaji, kondoo walioko Kristo daima huisikia sauti yake na kuifuata. Je, mimi na wewe tunaisikia sauti yake Kristo na kuifuata ili tuongoze kwa Baba? Sauti ya Kristo daima inatualika kupendana na kutenda mema. Hebu tujiulize, kama tunasikia sauti ya Kristo, kwa nini tunatendeana mabaya kama mauaji, dhuluma, chuki na mengine mengi yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu? Tukisikia sauti ya Kristo daima anaingia na kukaa ndani yetu, nasi ndani yake. Tazama, nasema mlangoni na kubisha hodi, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, ataingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Rejea Ufunuo sura ya 3 aya 20. Wapendwa watazamaji, tukiwa tunaendelea na kipindi hiki cha Pasaka, tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutupatia neema ya kuweza kuisikia sauti ya Kristo na kuifuata iweze kutuongoza katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Agreus Mujuni Mugezi wa Jimbo Katoliki la Zanzibar, nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa kwanza teolojia.